Makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ni mwanga tuishi leo, wokovu hauko kule, mwanga wataka ufike, sharti huku uosheke. Ni mwanga tuishi leo, wokovu hauko kule, mwanga wataka ufike, sharti huku uosheke. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni.
Soma.
You read.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and delivered his servant that trusted in him, and have changed the king's word and yielded their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God. Therefore, I make a decree that every people, nation, and language, when speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, shall be cut into pieces, and their houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after this sort. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Ile sanamu yake ameisahau,
So he had forgotten about his idol.
ile miungu yake ameikataa, ile miungu yake ameikosa maana.
He had rejected his gods. He had Made them useless. His God had made them useless.
Amejua kuna Mungu, na si neno rahisi mtu kuacha pale alipoamini na kugeukia Mungu aliye hai.
He had known that there is God. And it's not something easy. A person to forsake where you believed earlier and to turn to the living God.
Haya, kitu cha ajabu ni kwamba wao mwacha Mungu.
So something surprising is this. For you to leave God.
Biblia inasema mahala, na stajabu kwa kuwa unamwacha upesi yeye aliyekuita
The Bible is saying another place, I'm surprised because you are forsaking quickly the one who called you and turning to some other doctrines.
na kugeukia injili ya namna nyingine. Mungu anasema anashangaa, wewe uliyepona, wewe uliyemwona Mungu, wewe uliyetoka kwa shida nyingi, leo geukia injili ya namna nyingine.
So God is saying, I'm surprised. A person who was healed, you who saw God, you who came up from many problems, today you are going to some other doctrines.
Anasema anashangaa, nastajabu, tena namwacha haraka Mungu akuokoa na kugeukia injili ya namna nyingine.
God is saying, I'm so much surprised. I'm surprised. The way you are forsaking that God, the God of salvation, and turning to some other doctrines of other ways.
Na ulimwona Mungu hivi, ulianza vizuri, wapiga mbio vizuri, wamfuata Mungu vizuri, watolea Mungu vizuri.
And you saw God with your own eyes. You began very well. You recognize very well. You are worshiping God very well. You are going to God very well.
Kulipokia roho ya uongo ndani mwako, kusikiliza kila mahala, kusikiliza kila mahala, ulijikuta ile imani, ile hakika, vile ulivyokuwa, nguvu ya kiroho imekutoka, washangaa.
But when lies, the spirit of lies, listen to every place, listening to every doctrine, you find yourself, the faith, the surety, the way you were, the spiritual strength was away from you. And then you are surprised.
Sasa umebakia mtu wa kupapasa kama kipofu,
So you're now scampering here and there like a blind person.
umebakia mtu wa kupapasa kama kipofu.
A person scampering here and there like a blind person.
Mfalme mwenyewe aliacha miungu, alikataa miungu yake, maana kwa macho yake ameona Mungu aliye hai.
Because Pharaoh himself, the king himself forsook the light God. He forsook his own God. Because from his own eyes, he had seen the living God.
Amen.
Amen.
Ameona Mungu aliye hai, ameona kazi za Mungu aliye hai, ameona matendo ya Mungu aliye hai,
He had seen the living God. He has seen the works of the living God. And he has seen the action and the deeds of a living God.
akaacha ile sanamu yake.
So he forsook all his God.